Habari zenu jamani, mimi naitwa Meena Ally, ni mtangazaji wa Clouds TV, Clouds FM, XXL, lakini pia ni mdau wa masuala ya vijana. Kwa nimekuwa moja kwa moja nimekuwa nikifocus sana na masuala ya vijana katika jamii. Siko peke yangu leo, niko na kaka yangu.
Niko hapa jamani. I'm here. Jamani, mimi naitwa Daktari Kumbuka, mtu na kumbukumbu zangu. So kama alivyotambulisha Damina, mtangazaji kutoka EFM pamoja na TVE, kipindi Raha za Uswahilini. Karibuni sana Waswahili, muenjoy na raha nzuri. Na I hope mmeniona niko hapa, basi ujue kuna mengi ambayo yanahusu Waswahili. Karibuni sana. Karibu mjue mengi ambayo yataendelea hapa. Kwa sababu unajua tuna makubwa na MC wetu leo mimi tunakupa nafasi ya kuwa MC hapa. Sawa?
Pengine mnajiuliza Insta Queen ni nini, labda baada ya kuona kwenye mitandao ya kijamii kuna mashindano yanaitwa Insta Queen. Kila mtu anakuwa na mindset ya kwake tofauti. Insta Queen ni mashindano ya urembo wa kidijitali. Tumezoea kikawaida, ili uwe kwenye mashindano ya urembo lazima uende kwenye mashindano physically, umeona, uchaguliwe, ushindane na vitu kama hivyo. Lakini haya tofauti yake ni mashindano ya urembo wa kidijitali, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye century nyingine na digital ndo imechukua nafasi kubwa. Kwa hiyo sasa hivi haya mashindano yapo na ni mashindano ambayo yatatumia mitandao ya kijamii especially Instagram, na yatasaidia sana kujenga confidence kwa vijana nchini Tanzania kwa mfano, na kuwaleta karibu pia, kwa sababu zamani ilikuwa inabidi kama upo Singida, upo wapi, uende kutafuta fursa.
Yeah.
Lakini sasa hivi kama wewe ni mrembo, haijalishi upo mkoa gani, kupitia simu yako tu bado unaweza kushiriki kwenye mashindano ya Insta Queen. Kwa hiyo ni kama ameleta urahisi wa mashindano ya urembo, lakini pia anakuja na faida zake nyingi sana.
Of course.
Kwa kuongeza kaka.
Mimi nilikuwa nasema tu kwamba hiki ni kitu pekee, fursa pekee kwa mabinti. Kwanza tuwashukuru sana Tanzania Queen nini? Queen nini? Insta, jamani, ya majina ya Kiingereza jamani.
Insta Queen. Insta Queen.
Mambo unaweza kujichanganya asubuhi. Insta Queen kwa kuweza kuondoa fursa hii kwa mabinti. Kama alivyosema Mina, niongezee tu kwamba mabinti wengi wamekuwa na ndoto, sawa? Na huenda usijue, unajua uzuri wa mtu unaonekana. Siku zote mwenzio akisifiwa kwamba mzuri, basi msifie tu huyu mzuri. Sasa hii ni fursa kwa mabinti ambao kipekee kabisa. Kama alivyosema Mina, uliko huko Kilimanjaro, uko wapi, ulikuwa huwezi kupata hii fursa mpaka labda uje Dar es Salaam, lakini sasa hivi kupitia platform ya digital ambayo imekuwa kubwa, huko huko ulipo unaweza kuwa miongoni mwa kwa mshindi na ukaenda kwenye mashindano haya. Kwa hiyo pekee fursa hii iende kwa mabinti. Sasa huu ni muda wa kuchangamka, muda wa kuamka mabinti, kuja kuikimbilia hii fursa. Lakini naamini humu ndani sio tu kuonekana mrembo, lakini mrembo ambaye yuko full package. Sio tu mrembo uje hapana una vidoti vya mwilini. Tukizungumzia mrembo ambaye yuko full package. Uangalie vigezo na masharti ambavyo vinatakiwa ili wewe mrembo. Ili nia na madhumuni kesho na kesho kutwa mtu mwingine aseme naam, nilitendewa haki. Hapa hamna mapicha picha. Tunaangalia kitu ambacho kweli kinaonekana kwenye uhalisia wa macho. Kama huyu mrembo tutaangalia kuanzia uso, kama kipengele cha komwe, komwe likoje, unaona vizuri.
Kabisa.
Kipengele cha meno, meno yamepangika vizuri, so una smile kama baba mkwe. Kwa lazima uangalie vitu ambavyo tumevitoa hapa, tumevitarget. Kwa tukisema mrembo, aje mrembo ambaye tayari vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vimezingatiwa.
Hivyo ndio vitu ambavyo watu wanapata kuvijua.
Na ili ushiriki mashindano ya Insta Queen, unachotakiwa kufanya cha kwanza ni kwanza uwe mrembo, uwe unapenda mambo ya umodo na mambo ya umisi na vitu kama hivyo, lakini pia akili, uwe smart, uwe unaweza kujiongeza. Na kwa sasa hivi matumizi ya mitandao ya kijamii yamekuwa makubwa sana, Dr.
Of course, of course.
Kumbuka, na wengi wetu huwa tunatumia kwa namna ambavyo saa nyingine sio sawa. Lakini Insta Queen imeleta pia watu kuweza kuona mitandao ya kijamii kama sehemu chanya, positive, ya kuweza kutengeneza pesa na kutengeneza fursa. So pengine unajiuliza Insta Queen itasaidia vipi warembo pale ambapo umeshashiriki, nini ambacho utafanikiwa? Kuna washindi ambao watapatikana. Na kwanza namna ya kushiriki niwaeleze, ili kuonesha urembo wako kupitia Insta Queen, unachotakiwa kufanya ni kutuma picha tatu za kwako, yani headshots pamoja na full, alafu pia utume video ukijitambulisha wewe ni nani, kutokea mkoa gani, unafanya vitu gani na kwa nini unadhani upewe nafasi kwenye Insta Queen. Na unatuma kupitia namba +258 8425 55649. Kwa Kiswahili namba +258 84 255 5649.
Unatuma na baada hapo unakuwa umeshiriki. Ni mashindano ambayo yataenda kwa muda wa miezi 3. Na katika miezi 3 hiyo, mwezi wa kwanza utakuwa ni mwezi kwa ajili ya kuposti sasa warembo ambao wamepatikana, na mwezi wa pili utakuwa ni mwezi kwa ajili ya voting ama kupiga kura. Sasa wameshapatikana, tunawapigiaje kura? Na mwezi wa tatu top 10 ya Insta Queens watapata nafasi ya kuzunguka kufanya kazi za kijamii kwa pamoja. Kwa hiyo itakuwa physical zaidi, zenye ushawishi kwenye jamii.
Zenye ushawishi kwenye jamii.
Yes, na Disemba 5 ndio itakuwa finali. Tutakuwa na sherehe ya pamoja kwa ajili ya kumtambua mrembo ama malkia wa Instagram ni nani.
Instagram.
Zipo pia, Dr. Kumbuka, zawadi kwa yule ambaye atashinda. Kwa hiyo kama ulikuwa unachukulia kwamba ni hivi tu kuonyesha urembo na nini au kiki au kitu cha, hapana, maokoto pia yapo.
Maokoto pia yapo.
Ukishinda Insta Queen, mshindi wa kwanza anapata kiasi cha shilingi milioni 3. Lakini pia anapata ajira ya kudumu ama kwa maneno mengine tunasema ambassadorship. Umeona. Kitu kingine ambacho anapata ni ufadhili wa masomo, yani unalipiwa kuweza kusoma. Kwa hiyo unapata nafasi ya kujiendeleza pia kielimu. Na cha mwisho kabisa ni pale ambapo utapata products, bidhaa kutoka Prima Afro na Generics za bure. Umeona. Mshindi wa pili atashinda milioni 2, atapata pia nafasi ya kusomeshwa, yani ufadhili wa masomo, atapata pia nafasi ya
Ajira na ambassadorship
ajira ya kudumu ama ambassadorship, lakini vile vile zawadi kutoka Prima Afro na Generics. Na watatu atashinda milioni 1, ajira ya kudumu, zawadi kutoka Generics na Prima Afro, lakini pia ufadhili wa masomo. So unaona kabisa kwamba Insta Queen inaenda kukuinua we mrembo, na sio tu kwamba tuoneshe uzuri wako yaishe, bali uzuri wako unaenda kuwa fursa ama nafasi, lakini vile vile unapata exposure, akili yako confidence inakuwa, na unakuwa kidogo kwenye mtandao tayari umeshajitengenezea standard ambapo unaweza kupata nafasi ya kuweza kujiendeleza pia.
Na kwa namna kipekee nyingine pia unaweza mtu kujiuliza kwamba vigezo ambavyo vinaweza kumfanya mtu akawa mshindi wa au kushiriki kwenye Insta Queen. Labda unaweza ukajiuliza kwamba nani ambaye anatakiwa. Naomba niwaambie tu kwamba cha kwanza, uwe Mtanzania halisi. Mtanzania halisi, usichanganye, hatutaki chotara wala chokichokidongo. Mtanzania halisi kabisa. Lakini pia mwenye umri usiopungua miaka 18 mpaka 35. Na cha tatu ambacho kipo, uwe na profile ambayo ina picha zenye maadili. Sio umekaa umeonyesha michirizi yako kama umepigwa na bakora za madarasa, hapana. Tunataka picha ambazo zitamfanya mtu aje kwenye peji yako aangalie zikiwa zinamlenga. Uzuri au kufanya wewe mpaka ukae hivi, ukae kama unakata roho, unaona vizuri. Uzuri utakuonyesha tu. Kizuri, Waswahili wanasema kitu kimoja. Kizuri siku zote waga kina kijiuzaga chenyewe, wala kijitembezi. Kwa hiyo mtu tukija kwenye peji yako tuangalie kwamba hizi picha zina ushawishi. Maadili kwenye kipengele cha maadili kizingatiwe, ziwe maadili ambayo kweli mtu akija kwamba akija mtoto, akija baba, akija mama, akija mzee, anaweza akatazama hii picha bila kupata au kukosoa chochote kile. Lakini sasa ukija kwa kipengele kingine, wale unajua kuna wenzetu wazuri ambao hawazeekage mina. Kuna watu ambao hawazeeki na miaka 40 lakini sura yake kama mtoto mdogo. Hapa kwenye kipengele hiki hapana. Ukijua una 40 hapana. Tumesema 18 mpaka 35.
Mpaka 35.
Unaona vizuri. Kwa hiyo ni fursa pekee. Kwa hiyo Mtanzania binti ambaye unahisi kwamba hapana, mimi nimemuona bwana Meena, nimemuona Insta Queen, umefanya place na waandishi wa habari, nimemuona Daktari Kumbuka, crew nzima, bosi wangu Max yuko hapa. Jua tu kwamba vigezo ni kuwa Mtanzania halisi, lakini pia umri kuanzia miaka 18 mpaka 35. Maadili yatazingatiwa, picha zenye maadili. Kwa hiyo sasa ni muda mzuri, sio uje upige picha labda niko hivi mbwi mbwi. Tunaangalia kile ambacho tumekitarget kwamba naam, ili tunapoenda kwenye ushindani, ili tusiweze kuleta mkanganyiko wa huyu kasema hiki, huyu kasema hiki. Hivyo vitu vya kuzingatia. Lakini pia unaweza ukajiuliza mashindano haya ya Insta Queen yana utofauti gani na mashindano mengine? Jambo liko hivi. Sasa mashindano haya ya Insta Queen, kwanza uchache ndio majibu ya uchache na kula yanatolewa kwa Instagram yenye moja kwa moja, kwa ambapo mmoja wetu anaweza kubatilisha matokeo au pili, kutumia timu maalum inayosimamia na kuhakikisha ushindi huu unapatikana wa haki. Huu ndio tofauti. Hapa kuna mtu ambaye atasema fulani kamuonga huyu, fulani kafanya makolokoncho, fulani kasema hiki, hongo imetembea. Hapana. Kikubwa zaidi watu wataangalia, kwa sababu watu wamekaa chini, imekuwa timu ambayo imekufuzu kwenye hii na ina umoja na inataka kutenda haki kwa watu ambao washiriki watakuja.
kura iko picha Queens and shows.
Kwa hiyo mambo ya mapicha picha hayatakwepo hapa. Mambo ya picha picha ya juu chini juu chini hayatakwepo. Kila kitu kitaenda kulingana na vile ambavyo vigezo vya mshiriki vimeweza Kumweka hapo alipo.
Na kupiga kura, kwa kukumbushia tu, kama hivyo ulivyosema ni open kabisa, kwa sababu kura zinapigwa kupitia likes, comment na shares. Kwa hiyo kama wewe ni mrembo, ukipostiwa kwenye page ya Insta Queens, zile like ambazo utazipata, shares na comments ndizo kura zenye ambazo zinakuwa zimepigwa. Kwa hiyo zile ziko live, kila mtu anaona pale, hakuna wizi wowote ambao unaweza kufanyika. Hicho ndo ambacho ulikuwa unakusudia pia Dr. Kumbuka.
Yeah, kiongezea.
Ehe, kwa hiyo mi ni wasihi tu wasichana muje. Kama mnavyonifahamu mimi Meena Ally siwezi kujiweka tu sehemu yoyote. Nimekuja kwenye brand ya Insta Queens, nimeungana na ndugu zangu kwa sababu najua kabisa ni fursa ya kuweza kukuinua wewe msichana ambaye uko mtaani. Najua kabisa kuna ambao hata huwa tukipita barabarani natufuata, mimi na talent na urembo na hiki naweza kufanyaje? Hii ni fursa mikononi mwako. Umeazima simu ya mama, ya ndugu, umepiga picha zako tatu, umeposti, umetuma pamoja na video yako, unapata fursa, unaingia kwenye mashindano, una nafasi ya kushinda pesa, una nafasi ya kusomeshwa, una nafasi ya kupata endorsement na kuweza kuonekana zaidi. Kwa hiyo nikusihi kama uko Arusha, Manyara, Zanzibar, kama upo Mbeya, Mwanza, popote ambapo upo, hii ni fursa.
Karatu kuna watu wazuri Karatu.
Karatu.
Karatu kuna watu wazuri.
Kwa hiyo
Wana nyuso zao. Watu wa Karatu kama mnanitazama hapa, jamani ndio muda wenu. Karatu jamani, Karatu kuna watu wamesimama Karatu. Karatu kuna watu wamesimama. Karatu huwezi kukuta mtu ana shape kama mbwa anajinyosha. Jamani huu ndio muda kwenu. Insta Queen wameleta hii fursa jamani. Watu wa Karatu jamani, nadhani mnaelewa. Mnaelewa hili jambo watu wa Karatu. Mna jambo bwana. Mpewe maua yenu bwana.
Lakini pia tusiwasahau Wanyakyusa jamani, na nyinyi pia. Karibuni Wasukuma jamani, kila mkoa, kwani nini?
Bwana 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 Mina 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 sawa Mina Mina.
Warembo wako wengi wewe.
Sawa Mina miguu miguu miguu. Aja. Tunawakaribisha kwa sababu hii ni fursa Insta Queen. Wakuria jamani, ndugu zetu, Wahaya, Wamasai, karibuni sana, Wangoni, Waluguru, wote karibuni.
Wapo wazuri. Hii ni sehemu ambayo unaweza kuonekana, na pengine kama fursa usishinde hapa, bado unaweza ukapata fursa zaidi, ukachukuliwa kwenye mikataba mikubwa zaidi au sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo nawaomba tu muje mkaribie, this is an opportunity. Na Mwenyezi Mungu awabariki muweze kupata nafasi, na ndo hayo tu zaidi zaidi kutoka kwangu, labda kama una mengine ukiachana na miguu.
Mimi tu labda nimtambulishe, tukizungumzia Insta Queen, sisi tulianza naye, ndio maana tukaona fursa hii kwa mabinti wengine ambao wanamuinspire, anawainspire mabinti wengi. Na sisi kama crew nzima ya Insta Queen tukasema si haba tuanze, kwa sababu tukizungumzia, hebu mimi nasimama bwana. Mimi nasimama. Mimi nasimame.
Aya, sawa.
Tunapozungumzia, naomba niongee kwa mfano halisi. Kwa nadharia na vitendo. Mnamuona Mina, wale ambao mnatuona huko, mnamuona Mina alivyo. Tukiangalia mrembo, tunataka kwanza big stomach haipo hapa. Tunaomba tutoe vigezo. Unaona vile hivi na wapeni tu hapa. Mambo yaeleweke. Unapomwangalia Mina unamuona yuko flat. Lakini pia tuende kwenye face. Siku zote hata hotelini ndio maana wanaweka reception mtu mzuri ili mteja asije akagaili. Kwa hiyo tunaangalia pia hapa mapokezi yakoje. Tukizungumzia sisi Insta Queen kwamba tayari tuna mrembo, ndio maana tumemsimamisha hapa Mina. Kwa hiyo Mina atakuwa ni role model wa wanawake wote ambao wanataka kuja huku kujiunga kushiriki kwenye Insta Queen.
Jamani, kwa urembo gani huo?
Au unaogopa timu yangu? Au unaogopa? Naogopa jamani.
Hapana.
Bado sijamaliza, bado sijamaliza. Lakini pia tunazingatia sana. Najua kuna wengine ambao mmepewa shape, kuna wengine pia mmenyimwa shape. Wote katika uumbaji wa Mungu, hatuwezi kuzihaki. Tunaangalia kidogo at least uwe unahamasisha. Nikisema mimi unamuona mimi alivyo. Asumbui, unajua asumbui. La mrembo ukiambiwa left unakuja, right unakuja. Unaona vizuri. Sio tena mpaka uwe kama mbuyu, hapana. Hivyo vigezo tukiwa tunaviangalia, tuseme ukweli. Mimi na pia tunaangalia hadi vidole. Vidole vyako vina ushawishi. Vidole vyako vinaweza kwenda na watu. Mimi nafanya hivi, vinyoshe hivi sawa. Hivi. Unaona? Tunaangalia vidole pia vya mikono. Urembo nao tunaangalia hadi kwenye sugu.
Unaona vizuri?
Kama hauko smart kwenye generation ambayo tupo sasa hivi kidogo ni mtihani. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuja kwenye Insta Queens, naomba jiandae, uwe vizuri, uwe mtu ambaye unaweza kufaa kuwa role model wa watu wengine. Ukizungumza, ukiulizwa swali unaweza kujieleza vizuri, lakini pia tusiwatishe kwa sababu kuna training ambazo zinafanyika Insta Queen. Kuna mambo kibao ambayo pengine hapo ulipo hayaonekani, lakini utakapojiunga yataanza kuonekana. Kwa hiyo usisikilize sana hayo ukawaza ukaogopa, hapana. Wewe cha msingi jiunge tu na Insta Queen. Karibu, sisi tutakutizama, tutaona zaidi, wala usikate tamaa kabisa. So karibuni sana sana sana, na sio lazima uwe kama mimi, hapana.
Tunaangalia.
Hapa.
Tunaangalia pia.
Vigezo gani ambavyo vinaangaliwa? Natakiwa uwe mzuri, maana kuna pengine mnene ambaye amesikia anaona sio ya kwangu. Hebu wa brief kidogo kwenye hilo jambo la uzuri.
Okay. Cha kwanza kabisa unatakiwa uwe msichana mrembo mwenye kujiamini. Kingine zaidi ambacho tunaangalia ni sio lazima sura. Sisi tunaangalia zaidi uwezo wako wa kiakili, confidence yako kwenye kamera zikiwa zimewashwa, unaweza ukafikisha ujumbe gani kwa jamii. Kuhusu shape au nini, hiyo hatunani sana. Sana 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 Watanzania wenyewe, kwa sababu hii Insta Queen tumeamua tuwape Watanzania wenyewe sasa waamue kupitia kula, bwana, huyu fulani ndio.
Aya.